Nyumbani kabisa ni hapa. Yaani hapa ndo kila mtu kazaliwaga hivi. Yaani mazangu sijui nani na mtu ambaye hajazaliwa hapa. Mpaka leo hapa ni familia tu. Hamjambo? Baba vipi? Mdogo. Baba vipi? Umekuwa la ngapi sasa hivi? Form 1. Bwana, tunazeeka. Ni aje asi? Shuka.
Yezoya, mambo vipi? Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz. And of course, moja kati ya habari ambayo ni kubwa, of course, kama umekuwa ni mpenzi wa Dogo Janja these 2 days utakuwa umeona ameposti akiwa kule nyumbani kwao. Hapa anazungumzia Republic of Ngarenaro A Town. Alikuwa akipita chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, akionyesha sehemu ambapo yeye amekulia. Tunafahamu kule Ngarenaro all the way home city, nyumba zile za udongo zinakuwaga ni nyingi kinoma, sawa eh? Lakini alizungumzia, alisema hapa yeye ndo alipokulia, ndo alipolelewa, and of course ni sehemu pia ambaye mama yake alizaliwa. Sasa ile clip ikawa imetrend katika mitandao ya kijamii na watu wakisema kwamba inakuwaje Dogo Janja anaishi katika maisha yale, alafu tunamwona anakula bata, anaenda Dubai, anaenda wapi, huku akiwa na huyu mpenzi wake ambaye sasa hivi yuko naye. Lakini kwa story kubwa zinazosemekana ni kwamba yule mpenzi wake Dogo Janja kwamba mtonyo sio shida zake, yani mwanadada ana hela kweli kweli. So akawa anajiuliza imekuwaje hawezi kumsupport Dogo Janja na watu hawaoni sasa hivi Dogo Janja akiachia ngoma au akiwa na business yoyote ambaye inafanya kazi na kumuingizia hela kubwa kiasi hicho. Sasa jana kwenye kipindi cha pale Clouds cha leo tena, wakiwa katika dawati pale dawatini, walikuwa wanalijadili hili swala la maisha ya Dogo Janja, na hapa ni jinsi Dahu Mwijaku, Jose Mara walivyokuwa wakidiskasi kuhusiana na maisha mazima ya kwake mtu mzima Dogo Janja. Sawa eh? Hebu wasikiliza alafu then tutarudi.
Ustadh Abduli, nimeona watu wengi sana wameenda kwenye ukurasa wa Dogo Janja, wanamwambia yale maisha unatuonyesha uko Dubai, uko wapi, unakula sana bata mpaka kuku wanaona wivu, hayana faida kwako. Yani comment zimekuwa nyingi sana zikimwelekeza kuna aina ambayo yeye anavyoishi, na hii yote imekuja hii baada ya Dogo Janja kuonyesha nyumbani, yani kule Arusha alipozaliwa, na akasema kabisa hata mama yake pia akatoka hapa hapa. Umeona video clip? Umeona pale nyumbani, yani mazingira ya nyumbani, utasema kama unatuonyesha wewe katika ufahari huo, ili hali nyumbani pako bayanka hata kiasi hiki, basi vile vitu unavyofanya wewe vinakuwa havina faida.
Kazi bure.
Hebu pambania kwanza home, alafu mengine haya yatafuata, kwa sababu staili tu zipo.
Bata lenyewe si anapewa au kwa hela yake?
Hata kama watu wakipewa sura lilekeza.
Basi labda aombe akajengewe nyumba, anampa bata ambayo usipeleke Dubai tu kajenge nyumba kwetu au
Yeah. Na pale tayari alishajengewa. Kumbuka alipopata ule msiba ndo lile banda lilijengwa.
msiba gani?
Nisikize vizuri, kwani Dogo Janja hujua changamoto aliyopata? Kwa lile banda alilitengeneza yeye, baada ya maneno kwa mengi alililipea rangi, ikapigwa bati, ikapigwa chuka, na ukiangalia nyumba za jirani pale zote changamoto, yani ile ilipo pale kapata msaada. Sasa watu walitegemea, kwa sababu ile nyumba ukiangalia kuna eneo limebaki. Kwa hiyo watu wanavyoona lile bata analolila, basi angechukua zile hela, kwa sababu yule binti ana hela.
Basi namwambia nijengee nyumba,
Yule binti katika familia yake na magari anayotembelea pale ni wiki moja au mwezi mmoja angeshusha kitu. Sasa wanajiuliza pengine binti anasubiri mpaka ahalalishwe ndo afanye hivyo vitu, au binti naye amerudi hatua tatu nyuma, ukitaka tutumie, tukawa tunarudi yale yale ya Ben Pol. Binti akitaka, ukitaka tumia tumia, kubeba kwenda nyumbani no. Kwa isijekaa huyu binti alokuwa naye ni yale yale ya Ben Pol. Kwa sababu Ben Pol Mkenya alompata alikuwa anamruhusu kila kitu, lakini sio kune kubeba. Kwa pengine naye Dogo Janja, pengine huyu binti anamwambia tumia unavyovitaka,
lakini usiende kujenga kwenu.
sitaki kuweke benki, kwa sababu hata Dogo Janja ukienda naye kokote akinunua kitu lazima ATM atumie mwanamke.
Najiuliza kwa nini usijihamishie kwako zikae unatoa wewe?
Lakini mnakumbuka Dogo Janja aliwahi kujenga nyumba ambayo baadaye alivyoiposti kwenye Insta ikaleta mjadala, nafikiri kama sio kwenye dirisha au kwenye mlango, kuna kitu kilijadiliwa, unakumbuka?
Mm.
Ndio hiyo
Yeah.
Kabla hajakutana na huyu mwanamke,
alirekebisha.
Mm.
Ndio hiyo anaisema Mwijaku.
ile nyumba aliijenga muda sana.
Mm.
Si ndio hiyo imerekebishwa sasa hivi sasa? Hiyo ikaja ikarekebishwa sasa hivi baada ya kuwepo na huyu. Kwanza kabla hata kwa dada yetu. Alitaka kurekebisha, kija kuja huyu ndio akairekebisha hadi tiles, lakini ni kadogo. Unajua nyumba za helo?
Ah, mnataka ajenge kubwa.
Ni kadogo, ni kadogo. Alafu imepigwa bati za kawaida zile. Umeshapata?
Mm.
Imepigwa zile plampa za mbao pembeni na rangi, lakini rangi yake kama vile ya chokaa.
Sasa mimi ngoja nikuulize, kama huyu mwanamke ndio kwa vizuri anafanya kila kitu, si sasa yeye Dogo Janja hela yake yeye sasa ndo ajenge kule?
Sasa kazi anafanya saa ngapi kutwa anazurura na ubinti?
Kama anapewa tu bata ndio hivyo, amwambie mimi bata usinipe.
Ah, namaanisha hela zake yeye Dogo Janja bata si.
Ndo anakwambia hana.
Dogo Janja, sasa Dogo Janja kazi anafanya saa ngapi? Hiyo hela anaipata wapi?
Kwa hiyo hana hela.
Kwa sababu akiamka kazi yake mwanamke anambia leo twende Arusha, wapo Arusha. Twende Tanga, wako Tanga, twende Dubai, Dubai.
Twende Dubai.
Twende leo tukapande kindege fulani vya vitundu vya kutembea hivi vile vya waya. Ndio shughuli anayofanya.
Sasa angemwambia
Na kupiga picha. Na Dogo Janja akisafiri anasafiri kundi linakuwa la watu watano. Yule Lina anaweza akabeba, kwa sababu Lina naye anaweza kumchukua. Wewe unaweza kumpiga Lina kwamba twende Shinyanga, unambeba tu anaenda.
Lina gani? Lina Sanga.
Lina Sanga. Kwa hiyo naye huwa anabebwa Lina Sanga nani wanakuwa kama 20. Wanazurura tu.
Mtake radhi Lina kusema hana kazi, muda wote ukimpigia unambeba, sio kweli.
Mm. Yeah. Kwani yeah, kuna kauli kazungumza hapa.
Mtake radhi,
Lina?
Mm.
umekosea.
Mm.
Mimi nimpigie simu nakupiga naomba twende Tanga.
Kuna kauli kazungumza Mwijaku hapa kwamba bana, yawezekana mpaka labda angekuwa ashafunga naye ndoa, ndio?
Nimpigie hapa.
Akampigia.
Pengine kinashindikana nini sasa?
Eh.
Sasa
Waoane.
Mm.
mwanamke amekubali kuolewa kwa sababu mwanamke ana familia. Familia ya mwanamke ndo ana hela, kumbuka.
Dogo Janja amekubali kuoa? Kwa nini unamwongelea mwanamke kama akubali kuolewa?
So kwa namna, kwa lifestyle ile Dogo Janja hawezi kukataa.
Dogo Janja akubali kuoa?
Mm.
Binti kwao wamemkubalia huyu aoe.
Sasa ni kwa sababu anapewa, wasimlaumu Dogo Janja kwa sababu zile pesa sio za Dogo Janja.
Sasa nini? Hamna cha sasa.
Ingekuwa Dogo Janja zile pesa za kwake anaspendi nazo hivyo, watu tungelaumu kwa nini anafanya hivyo, lakini kwa sababu anapewa, labda sasa ndo aongee na mwenzie, bwana, twende
Mm. Mm.
Tena akianzisha
Nijengee.
ukanirekebishie nyumba.
maneno hayo mwanamke anakuwa mkali.
Hii ulikuwepo Mwijaku awe mkali.
Yeah.
Mara ngapi nakutana naye kwenye duka la simu, sitaki kulitaja, nitatoa promo.
Ila jamani, lakini kweli ndo mtu umwambie pia nikakujengee na kwenu.
Mm. Mm.
Eti sio mshangaa, je, unaanzaje?
Sasa si wanasema kwamba unavyokula bata sio sawa. Sasa afanyeje naye hela sio zake, si ndo anasema kwamba kama unakula bata nyumbani kuko hivi, sasa afanyeje?
Afanye kazi. Ajitenge, afanye kazi, ampunguze kidogo.
Ndo mwanamke hawezi kujenga yeye.
Na kweli hawezi kujenga.
Wewe utajenga?
Mm.
Ah, wewe sio rahisi.
Yeah.
Naona sasa.
Lakini inategemea anavyompenda.
Mm. Mm. Yeah.
Husna, inategemea mapenzi.
Ah, watu good time mnakula, lakini tena wewe mwanamke ukambe nakujengea na kwenu.
Ndio. Hii.
Utajenga?
Lakini mimi namjua kuna mtu alijenga.
We.
Nani? Mtaji.
Bado wapo?
Washaachana na nyumba kushachukua.
Sasa mwanamume mwenyewe ndo aliharibu.
Oho.
Naona sasa.
Hata hivyo mwanamke aliojenga alikuwa mzungu, sio Mtanzania.
Kumbe ndio maana wenzetu hao wamejaliwa moyo huo.
Ah, okay.
Alimjengea nyumba vizuri tu kijana nyumbani kwao.
Shamjua tayari, shamjua leo.
Akarudi Tanzania huko, akaja huko eti akaoa, hapo akasahau kaenda na kamera Ulaya, mke wake huyo mzungu akaenda akaangalia kamera akakuta picha akaoa. Lakini nyumba hakuvunja, na alimwachia.
Hawa wazungu wana utamaduni wa kuchukua. Sisi ndio tunadai hadi simu.
Alimwachia.
Shoga zako wote hamna unemjua alojenga ukiachana na huyo mzungu.
Hamna shoga yangu namjua kaenda kujenga ukweni.
Mm.
Ah, thubutu.
Husna, kwenye maokoto ngataka kumweza Gea hapa kwamba anisaidie kwa sababu mwenyewe na kiwanja Mivumoni, kwamba nitumie njia gani, kwa sababu mwenzangu naye pia katika ana hali nzuri
Basi msimlaumu.
Mabwe.
na yeye pia si huko.
Mivumoni ipo wapi?
Mivumoni huko.
Kwa hiyo kwamba Gea naye tumia njia gani akamaliziwa upande wa Bunju kule. Sasa yeye ndio nipe mimi technical na mimi nizitumie. Gea, twende kwako. Ulitumia njia gani mpaka Gea ukamaliziwa uko na mzee Habibu kule nini Bunju?
Aseme si kawaida jamani.
Na yani technique ambazo ulizitumia nini?
Ah, kawaida jukumu lake.
Kujibebisha kauli ya mauli. Okay. Hakuna kauli. Kulikuwa kuna kauli.
Kauli kama kawaida.
Ndio hizo alipata mbili tatu hivi.
Alichobakisha Gea kucheka. Gea cheka.
Kwa kweli.
So hicho bana ndo alichokuwa kikidiscuss kwenye dawati, sawa eh? Lakini pia inaelekea Dogo Janja hakupendezwa na kile kitu ambacho dawatini pale Clouds walichokuwa kikidiscuss. Alikuja akacomment akasema, mkatembelee mama yake Janjaru, mnajichoresha.
Akiwa anamaanisha kwamba mwende mkatembelee nyumbani kwa mama yake Janjaro. Hayo mnayozungumza mnajichoresha. Of course mimi ni moja kati ya mtu ambaye napafahamu mpaka kwa kina Dogo Janja, sijui unanielewa. Ile ni nyumba ya zamani, sijui niweke wazi hivyo. Yani ni pale ni maisha ya zamani walipokuwa wakiishi, lakini sasa hivi mama yake Dogo Janja aishi pale. Of course inaweza ikawa sio nyumba kubwa kihivyo, lakini alhamdulillah sio yale mazingira ambayo tunayaona pale bwana. Kwa hilo in his side for real. Umeona eh? Yes, hebu tuambie hapo chini kwenye comments, ni vibaya kwa msanii kuonekana anakula bata hata kama sio za kwake? Let's say anaitwa na washikaji au ni baby wake anamtoa, alafu akompe na nyumbani. Yani hela sio zako, sijui unanielewa eh? Hela ni za mpenzi wako au za marafiki zako, wewe anakutoa tu out. Alafu kukompea yale maisha ambayo unakuwa unatolewa out, unakuwa una enjoy pamoja na maisha ya nyumbani kwenu while wewe hauna hela. Hilo limekaa sawa? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz by the way, na hii ni B Plus Trending.